Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you're facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. I want to remind you there's a scammer using my photos, my names everywhere on TikTok, Facebook, pretending to be the Lucky Mum. So be careful not to be scammed. Guys, I'm so happy, by the way. I feel like this is an achievement on my side anyway. I shared the case of Agnes a few days ago. Agnes Okero, ambaye ni mgonjwa, alikuwa anafanya kazi more than 5 houses kwa siku. I'm sharing these cases, watu wengine walani kutoka huko pia tuweze kusaidiana kimawazo. The good news is that Agnes has been rescued from that house. Amerudishwa kwa ofisi, though her health is not good. I'm expecting her to be returned back home. Isiwe ati wamempeleka ofisini abaki hapo. So wale watu wenye walikuwa wanatuma salamu kwa tajiri, pongezi kwenyu, mubarikiwe sana. By the way, you guys, you are amazing. God bless you so much. Yani hiyo nini ilikuwa inanipea stress. Agnes, her voice was ringing in my mind every time. Anasema like, mom, mnataka usingoje nikufe ndio ukuje kunipost. Like mom, usingoje nikuwe kwa shida ndio ukuje kunipost kama saizi huwezi kunisaidia. Like ilikuwa inaniuma, ilikuwa inaniuma sana. Because sasa unajua mimi niko powerless, kusema tu ukweli. I'm just being used as a vessel na Mungu ndiye ametenda. Together with the Lucky Mum family, guys, I'm so happy. Nataka ku update kuwa niliona kuna watu walikuwa, hey, I didn't know we have prayer warriors. Kuna watu walikuwa comment section wanasema, I prayed for this lady. I've been praying for her. I'm praying that something happens for her, something good happens. I'm praying that she gets rescued. Your prayers have been answered. She has been returned to the office. Amefika saa hii jioni, walimtoa around 4. So she has arrived in the office in Saudi Arabia. Hope everything goes well, arudishwe nyumbani. So kuna ule agent wake alikuwa anasema, broker. I think she changed the tune. Alikuwa anasema ati anataka 42K yenye alikuwa amemfanyia ya process. Sielewi, because ukisema umefanyia mtu process ya kwenda Saudi Arabia na bosses they pay the money, I wonder. But finally she changed the tune from now 42K, and then she said now we can help her get back home, I'm working on it. Kuna wale watu walienda na Haiti agency. By the way, there are some ladies who came to my inbox wakaniambia like, mom, tumeongea na ofisi, ni ofisi yetu, wamesema wanashughulika. You know, mtu akisema anashughulika na tuoni matokeo, lazima tuwe tunasukuma hadi tuone matokeo. Matokeo ni ya kwamba Agnes amerudishwa ofisini. We are expecting her aweze kurudishwa nyumbani. Nataka kuambia watu wenye wanafanya kazi Gulf countries, by the way, usifanye kazi ukiwa mgonjwa. Usiwahi fanya kazi ukiwa mgonjwa. Usifanye kazi more than one house. Contract inasema unafanya, hata contract inaandikwa vizuri sana. Debra Nyanchoka anafanyia watu 10 Dammam. Iko very specific. Lakini wewe unaogopa, unasema wataniua, watasijui nini. Nani anakuua? Ulinunuliwa na mtu mmoja na contract yako iko very clear. Stand on your ground. Sema mimi contract yangu inasema nifanye hapa. Afadhali uonekane mjinga lakini umake sense. It is better mtu akuone wewe ni mjinga but unajua kenye unafanya. Sema mimi siwezi fanya hii kazi. Na kuna wale watu wenye wako na wale watu kutoka nchi zingine, Filipino, Bangladesh, Ethiopia. Like huyu Agnes penye alikuwa kuna mama amekaa hapo miaka 18. So huyu mama alikuwa na take control. Wanalipwa wote lakini Agnes ndiye anafanya kazi. Agnes anatumwa na anaambiwa asiongeleshe huyu mfanyikazi mwenye amekaa hapo sana. So ni kama alikuwa na mabosses wawili, she went through a lot. Afya yake ilidhoofika kwa sababu ya ile mateso alikuwa anapitia kwa hiyo nyumba.
I'm just praying that everything goes well. The good thing is that I'm happy she just got rescued from that house. We just want people who act. Agents, we want people who act. Sio kusema wacheni kupigia Waarabu. This is what Halima was saying. Msipigie Mwarabu. Mwarabu amewakosea nini? Mwarabu ndiye anamfanyisha kazi akiwa mgonjwa. So lazima tumtafute, tumkumbushe kuwa that lady, she's not alone. We are aware that anafanya kazi, ni mgonjwa, and she's working more than one house. If you're working in the Gulf countries, work strictly where you are employed. Sio mtu anakupeleka nyumba 10 alafu anapokea pesa. I've had cases watu wanasema like, mama, huyu mama ananiambia nioshe ni auntie yake, lakini najua at the end of the month wanamlipa hiyo kazi nafanya na mimi si benefit. Na tena usichokoze bosi wako kwa kufanya. The moment you have accepted to work more than two houses, more than one house, that means umeanza kuchokoza bosi wako. Ile siku utakataa, mimi sifanyi tena, atakudharau, utanyang'anywa kama ni wifi itaenda, utanyimwa chakula. Hapo sasa utakuja kwa Lucky Mum, oh, Lucky Mum, huyu mama alikuwa mzuri. Nitakuuliza mlikosania wapi? Sijui nilikataa kwenda kufanyia mama yake. Kwa nini ulimfanyia mara ya kwanza? Mama yake anafaa kukuwa na mfanyikazi wake. One house, one maid. Not five houses, one maid. Hii kesi ya Agnes ilikuwa Agnes alikuwa ananieleza mpaka na nalia tu. Huwezi kufanya ati sasa mtu anakuchukua na kupeleka nyumba ya kwanza, unaenda unafanya 2 hours, tena kidogo kidogo unapelekwa, yani umebukiwa the whole day. Ukirudi umechoka, unapata tena penye uliacha vyombo ndio unaanzia kwa hiyo nyumba unaishi. Alafu at the end of the month unalipwa 900 riyals na ufai kuongea. Ukijaribu kuongea unaambiwa na unanyamaza. She tried for those months amekaa hapo, but I'm happy that now she is back to the office. The office of IT agency, make sure that this lady lands back home safe. Tusisikie tena story zingine, oh, alienda kwa ofisi sijui nyonyonyo. We are not going to buy any story from you because this lady aliwalilia akiwa na miezi kidogo. You never helped. Mnangoja mkuje msukumwe ndio mwanze kusema you are working on it. It is good you have responded. We just want you to respond until the end. Msichana afike nyumbani, hiyo ndio itakuwa furaha yetu. Na watu wa The Lucky Mum family itakuwa ni achievement on our side. Sisi tunataka kuokoa maisha. So if you are facing any challenge, you can just reach me out. Na kama uone namba yangu kwa bio, andika comment section useme mimi Lucky Mum sioni hiyo namba kwa bio. Usingoje ukuje kuibiwa na watu kwa inbox alafu uanze kulia. Juu nimeona mwingine anasema Lucky Mum nikutumia pesa ya ticket hujanikatia. My friend, kitambo nikukatie ticket lazima nikuulize nijue kama bosi wako amekubali ukatiwe ticket. Ikiwa umeingia kwa scammers, ukiskamiwa don't come to my inbox ukisema Lucky Mum tulichat na wewe, itakuwa too late na mimi nitakuwa mkali kwako na utashangaa. Thank you guys for supporting me. I pray that we get united every time and make this world a better place for everyone. Thank you.